Hapa si mnaandaa kumwaga jamvi? Mmefanya lini hii kazi?
Ina wiki moja na nusu, mheshimiwa.
Toka mlivyofanya.
Ndio.
Hili jengo umeanza kujenga lini?
Tulipata ile milioni 100 ya kwanza ambayo ndo tulijenga foundation tukapandisha na boma. Kwa hiyo 100 ya pili ilikuwa 2024.
Lini hiyo ilikuwa? Lini? Sasa 2024, you people. Mko serious kweli nyie na nani? Na kazi zenu? 2024. You are talking of a full financial year, mmekaa tu. Mnakusanya 7 billion. Hivi nani atawavumilia kwenye haya mazingira ya hivyo? Niambieni sasa nyie, nani ni kosa la nani hili? Nani ameshindwa kufanya hii? Nani hakutekeleza wajibu wake hapa? Mtaalamu, niambie unamaliza lini hili jengo bila kukosa hela? Hapa, hii floor ya chini. Wiki tatu. Sikiliza mkurugenzi. Natoa mwezi mmoja. Mwezi mmoja watoto wasomee hapa. Na msiendelee huku juu tena. Badala yake fedha zote zielekezwe kwenye maabara. Hii shule mwaka huu mnaenda kuwa na form 4. Si ndio? Si ndio inaenda kutoa form 4 wa kwanza hapa? Afisa mipango na mkurugenzi, jitafakarini sana. Watoto wanaanza form 1 mpaka wanaenda form 4. Nyie maabara hamjaona kama ni kipaumbele kwenu? Hawa watoto watashindanaje na watoto wengine wa Kitanzania ambako Mheshimiwa Rais amepeleka maabara kila mahala? You want just to shut off their future. Na nimepiga marufuku kuendelea kule. Jengeni lile jengo likamilike chini. Watoto wetu wakae pale chini wasome, mtakuja kuendelea likizo ikiwepo, lakini nguvu zote zielekezwe hapa. Kwa hiyo ni maeneo mawili, na hapa panatakiwa paende concurrently, sio msubirie mpaka kule mmalize. Airisheni program zote mlizo nazo. Ninamaanisha mna media review, fanyeni review ya budget yenu, pelekeni fedha kwenye pale, wekeni na fedha hapa kwenye hizi maabara, na mtafute wajenzi wafanye kazi kwa wakati mmoja.